Naam, hujambo, na hii ni Sam Media Online TV, na sasa ni furaha kubwa kwa upande wa wananchi, ni furaha lisilokuwa na kifani kwa upande wa Young African, na hii ni baada ya kuibuka na ushindi wa nguvu katika dimba la Benjamin Mkapa. Msemo ya Simba isemayo katika dimba hilo la Benjamin Mkapa hatoki mtu, na hatimaye wananchi yani Young African wameibuka na ushindi wa nguvu dhidi ya Marumo Gallants katika dimba hilo. Hii ni kukumbusha tu kwamba hii ni Sam Media Online TV. Ikiwa tu ni mpya katika channel yetu hii, ni kusihi tu kabla hujafanya chochote na kabla sijakupa uhondo hote wa mechi ya leo, ni kusihi tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV. Na mechi ya kombe la shirikisho la mabingwa wa Afrika ni leo kati ya Young African dhidi ya Marumo Gallants ambao leo wameweza kukutana hapo katika dimba la Benjamin Mkapa leo tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2023. Leo wamekutana uso kwa uso Young African dhidi ya Marumo Gallants ambao katika nafasi ya nusu fainali hatimaye wamekutana hapo na kuoneshana umwamba kweli kweli, ambapo mechi tunaona mechi yao imeweza kuchezeka hapo kuanzia saa 10 kamili jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa upande wa Young African. Tumewaona Marumo Gallants walimiliki kweli kweli mpira mpaka Young African wakawa hawaamini kweli kweli kama leo watachomoa, ijapokuwa wapo nyumbani kwao. Kipindi cha kwanza mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli kupita kiasi, yani Marumo Gallants walimiliki mpira kweli kweli, yani wao ndio walicheza sana mpira, huku Young African yeye alikuwa akishika mpira kidogo tu, lakini Marumo Gallants wakawa wanaumiliki mpira. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika kipindi cha kwanza kwa upande wa Young African, lakini Marumo Gallants wao walimiliki kabumbu, utafikiri wao ndo wenyeji, yani walimiliki mpira utafikiri wao ndo wenyeji. Kumbe kocha Nasir Nabi profesa, wanamuita profesa, kumbe alikuwa bado anazidi kusoma mchezo kweli kweli, maana hata kikosi alichoingia nacho ni kikosi tofauti na anavyoingiaga siku zote. Alikuwa akizidi kusoma mchezo kweli kweli, na mechi ikaendelea, kabumbu ikaendelea kuwa ya moto kweli kweli, huku Young African wao wakizidi kupoteza, lakini Marumo Gallants wao wakazidi kumiliki kabumbu kweli kweli, mpaka Yanga akawa anapata shida kweli kweli kuweza naye kumiliki mpira angalau aweze kushinda, maana siku zote mcheza kwao hutuzwa. Lakini sasa Young African yeye akapata wakati mgumu kweli kweli katika kipindi cha kwanza, lakini ni baada ya kipindi cha kwanza kuisha wakaenda mapumziko, ambapo walivyoenda mapumziko kocha Nasir Nabi kama kawaida yake profesa akakaa na wachezaji wake wa Young African na akaanza kuwapanga kisaikolojia, ukifanya hivi utafanya hivi na utapata hivi, mkicheza hivi mtapata ushindi. Ni baada ya mapumziko hatimaye wakarejea katika mchezo kipindi cha pili hicho, dakika 45 baada ya kwanza kipindi cha kwanza dakika 45 kuisha, wakaanza kipindi cha pili dakika 45 ikaanza dakika 46 na mechi ikaendelea kama kawaida. Lakini walivyoanza tu kipindi cha pili, Young African akacheza kwa spidi kweli kweli, walianza na moto, maana walikuwa wanahitaji kweli ushindi kwa sababu wao wako nyumbani kwao, wapo nyumbani kwao, mchezo kwao siku zote hutuzwa. Ambapo tunaona Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema alipata sana mpira na alipata nafasi, lakini hakuweza kufanikiwa kufunga. Kiukweli kama zali sio lako siku hiyo, bali basi mambo yatakuwa magumu kweli kweli. Leo kiukweli zali halikuwa la Fiston Kalala Mayele, maana amepata nafasi lakini hakuweza kufunga. Lakini kabumbu ikaendelea kweli kweli kuwa ya moto, huku Young African wakawa wamemiliki mpira kweli kweli. Kipindi cha pili hicho walicheza mpira wa nguvu kweli kweli, japokuwa Marumo Gallants nao walikuwa wakiwapokonya mpira, lakini Yanga kipindi cha pili akacheza mpira wa nguvu kweli kweli, ambapo tunaona leo mzee wa kufungua Aziz Ki anaonekana hakuwa vizuri kweli kweli katika mchezo wa leo, lakini sasa yule yule mzee wa kufungua ambaye hakuwa vizuri katika mchezo wa leo Aziz Ki tunaona alikamata mpira ambao aliukamata Priscilla Kisinda na hatimaye akamchungulia Stephane Aziz Ki. Priscilla Kisinda akampasia pasi moja nzuri sana na Aziz Ki. Baada ya Aziz Ki kuikamata ile pasi moja kwa moja bila kulemba, akaipeleka katika nyavu na akamefunga katika dakika ya 64. Aziz Ki mzee wa kufungua akawa amewapa ushindi Young African katika dakika ya 64 kipindi cha pili. Mzee wa kufungua Aziz Ki mzee wa mishuti akawa amefunga goli la kibabe katika dakika 64 na kuwapa ushindi Young African na kuwapa furaha Young African na kuwapa furaha kubwa mashabiki wa Young African. Lakini na ndipo kabumbu ikaendelea kwa ya moto kweli kweli, kabumbu ikaendelea kwa ya moto kweli kweli, huku Yanga akizidi kucheza na akililinda goli lake, maana mcheza kwao hutuzwa. Lakini bado wakazidi kupambana kweli kweli, bado Marumo Gallants wakazidi kupambana kweli kweli, wao wakatamani angalau waweze kupata sare, lakini mambo hayakuwa hivyo kama walivyokuwa kitarajia, mambo hayakuwa hivyo kama walivyokuwa kitaka. Hatimaye wananchi wakazidi kumiliki kabumbu kweli kweli, kabumbu ikaendelea kwa ya moto, lakini ndivyo dakika zikazidi kusonga mbele, lakini wananchi wao lengo lao waweze kulinda goli lao, angalau wasitoke sare, maana wapo kwao, wapo nyumbani kwao, inabidi washinde. Hatimaye tukaona dakika 90 zikawa zimeisha. Hatimaye mwamuzi akaongeza dakika 4, mwamuzi akaongeza dakika zake 4. Kabumbu ikaendelea kwa ya moto kweli kweli, ambapo tunaona mpira uliendelea kuchezeka. Fiston Kalala Mayele leo amekosa kweli kweli, hakuweza kufanikiwa kufunga, lakini alikamata mpira katika dakika za nyongeza hizo. Baada ya kukamata ule mpira akamchungulia vizuri Morrison mzee wa kukela, maana yeye Fiston Kalala Mayele alikosa nafasi na wapinzani walikuwa kimzuia kweli kweli asiweze kufunga. Baadaye baada ya Fiston Kalala Mayele kukamata ule mpira akamchungulia vizuri na akamwona Bernard Morrison, akampasa ile pasi ya bonge la assist nzuri. Morrison akakimbia nayo akalipiga ile shuti, halikuweza kufanikiwa kuingia katika nyavu. Golikipa wa Marumo Gallants akalidaka. Baada ya kulidaka na hakuweza kulidaka kweli kweli, akalizuia. Baada ya kulizuia Morrison akawa amedondoka chini, lakini baada ya kudondoka akaamka tena haraka haraka, akaukamata ule mpira bila kuremba, akapiga katika nyavu na akawa amefunga goli la pili, akawa ameongeza goli la pili katika upande wa Young African, goli ambalo lilifungwa na Bernard Morrison katika dakika za nyongeza. Morrison akawa ameongeza goli la pili katika upande wa Young African. Young African wakawa wamejipatia jumla ya magoli mawili kipindi cha pili hicho, dakika 64 Aziz Ki mzee wa kufungua, lakini dakika za nyongeza za mwisho kabisa Bernard Morrison akawa ameshinda goli la kibabe. Young African wakawa wameondoka na ushindi wa magoli mawili, lakini Marumo Gallants wakawa wametoka sufuri, japokuwa walimiliki mpira mpaka wakawatisha mashabiki wa Young African, walimiliki mpira mpaka wakawatisha Young African, maana walicheza kama wapo kwao, walicheza kwa kujiachia na kwa kujiamini kama wapo kwao. Lakini hatimaye Young African yao yeye ndo akawa ameibuka na ushindi wa nguvu kabisa. Wananchi Young African, popote wananchi ulipo, jipige kifua na useme kweli sisi ni wananchi. Kiukweli Yanga ni tamu, Yanga ni tamu kama pipi, Yanga ni tamu kama sukari, maana inazidi kuwa tamu siku hadi siku na inazidi kufanya vizuri. Wananchi walikatiwa tamaa mpaka wakafikiwa hatua ya kuitwa maiti wanaotembea, lakini sasa maiti inayotembea inashinda kweli kweli. Maiti walikatiwa tamaa mpaka wakaitwa maiti inayotembea, lakini sasa wao ndo wanaongoza kabumbu katika upande wa kombe la shirikisho na mabingwa Afrika. Wao ndo wanaongoza kufanya vizuri, lakini hata katika ligi kuu ya soka la Tanzania wao ndo wanaongoza ligi, na hata kwenye upande wa Azam Federation Cup bado wananchi hawa walioitwa maiti bado wanazidi kufanya vizuri. Kiukweli wananchi Young African mpaka sasa wameshaanza kuichungulia fainali hiyo hapo, yani wananchi wanaichungulia fainali. Young African hakuwa na malengo yao yalikuwa sio ya kuchukua kombe la shirikisho la mabingwa Afrika. Wao lengo lao lilikuwa ni kwenda kwenye upande wa makundi, lakini na sasa sio makundi tu, wamefikia mpaka hatua ya nusu fainali, na sasa fainali hiyo hapo wananchi wanaanza kuichungulia. Kiukweli mwaka huu ni wa wananchi, mwaka huu ni wa Yanga, mwaka huu ni wa Yanga, maana wanazidi kufanya vizuri wao mpaka sasa. Wananchi Young African wao ndo wanazidi kuiwakilisha Tanzania, wao ndo wanazidi kuiwakilisha Tanzania kimataifa, maana wao ndo wanazidi kufanya vizuri, wao ndo wanazidi kufanya vizuri katika upande wa kabumbu, wao ndo wanazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo wanazidi kuiwakilisha Tanzania, wanazidi kuitambulisha Tanzania, inazidi kujulikana maeneo mataifa mbalimbali Tanzania kutokana na Young African kuendelea kufanya vizuri katika upande wa football, katika upande wa mpira. Bwana, hii ni Sam Media Online TV, niko si tu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa.
Kujipatia habari zetu za kimichezo wakati wote na muda wote, ili habari zetu zinapotufikia muda wote nawe ziweze kufikia. Sisi lengo letu ni kuhakikisha tunakufikisha habari zote za kimichezo ili upate kuenjoy. Na sisi pia wajibu wetu, na wewe inabidi ufuatilie habari zetu, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.